Karibu sana katika YouTube channel yetu ya MBAYU TV. Ili usipitwe na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya MBAYU TV. Ebana, leo tunakuletea taarifa kutoka kwa msanii wa Bongo Flava aitwaye Lulu Diva. Ebwana, Lulu Diva amepata pigo kutokana na kifo cha mama yake mzazi. Msanii wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania aitwaye Lulu Diva siku ya leo tarehe 19 Disemba mwaka 2021 amepata pigo kubwa ambalo limesababishwa na kifo cha mama yake mzazi. Mama yake Lulu Diva alikuwa anasumbuliwa na maradhi mbalimbali kwa muda mrefu ikiwemo kupooza, jambo lililopelekea kulala kitandani kwa muda mrefu sana. Lakini Lulu Diva hakumtenga mama yake, bali alimuonyesha upendo na kumsupport kwa mahitaji mbalimbali ya mgonjwa. Miezi kadhaa iliyopita Lulu Diva alimuimbia wimbo mama yake. Wimbo huo unaitwa Mama. Hii inaonyesha kuwa Lulu Diva alimpenda sana mama yake. Mastaa mbalimbali wamejitokeza kumpa pole Lulu Diva akiwemo Steve Nyerere. Steve Nyerere katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake, lakini pia ameandika kwamba pole sana Lulu Diva kwa kufiwa na mama kipenzi. Najua ulimpenda na ulisimama na mama kwenye shida na raha. Wewe ulisimama na mama, pole sana sana. Ni ngumu kuamini, lakini kwa Mungu kila jambo linawezekana. Lulu, nawapa pole familia, ndugu jamaa na marafiki, hasa kipindi hiki kigumu. Pole dada. Lakini pia msanii wa muziki wa kizazi kipya aitwaye Shilole pia ameposti picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake, lakini ameandika ujumbe kwamba najua uchungu, najua unavyojisikia nao, hali hii ni ngumu mno, sikia tu kwa mwenzio, kwa tulioondokewa na mama zetu tunaelewa hali ilivyo. Lulu Diva, pole, kazi ya Mungu haina makosa. Lakini watu wengine walioweza kumpa pole Lulu Diva kuna Juma Lokole, MC Pilipili na wasanii wengine. Kama mashabiki wa Lulu Diva, yatupasa tuonyeshe upendo kwa kuposti picha ya Lulu Diva akiwa na mama yake, lakini pia tuandike tu comment kukumpa pole Lulu Diva. Asante. Hii ni MBAYU TV. Ili usipitwe na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe. Asante.